Mawe.
Nimeibuka hapa katika doja la Big Right nikija kuangalia mazoezi mbalimbali ya mabondia tofauti tofauti. Kubwa kuliko leo nipo na Issa Nampepeche, nickname yake anaitwa Peche Boy. Issa, mambo vipi?
Fresh.
Nimekuona toka muda mrefu upo hapa unafanya fanya mazoezi.
Ya, tunajua kazi kazi muda wote ile kama wanajeshi.
Kwa unajiweka fiti muda wote, pambano likitokea twende kazi.
Ya. Ya. Yaani kazi kazi haina fagia na yaani haina kutana, haina mchezo, haina kumbwanda. Yaani show show.
Okay. Issa Nampepeche, nimefuatilia katika orodha yako ya ushindi. Kama umepiga mapambano mengi sana, katika mapambano mengi mengi umeshinda. Kuna wengine umeshinda. Ile ushindi hivi iko wakati gani? Ulikuwa unafanya mazoezi vizuri au ilikuwaje?
Hamna huu mchezo tuna siku zote asikubali kushindwa, si mshindani au vipi bwana? Huo mchezo nimepoteza au vipi bwana? Sema na bado tutazidi kupambana na tunajipanga tena vizuri na wote katika timu sasa hivi yani. Yaani najua sasa ile pale sasa mwingine sasa mpya nini watafurahi, yaani kazi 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 makae mapema tu.
Ndio.
Yeah.
Bwana Issa, kuna mapambano 30 umeshinda. Ni mapambano gani ulipiga ile mpaka ukajisikia yani ulimpiga mtu mpaka ukajisikia?
Sawa bwana, yaani katika mapambano yote wale nafurahi yani kumpiga mtu sekunde tu ya 7 raundi ya kwanza. Hapo Mwijumbani sio Mwijuma, mtu kazima ni raundi ya kwanza sekunde ya 7 tu.
Ndio.
Hata dakika moja inamaliza mtu kazima.
Nani ulimpiga?
Huyu anaitwa nani huyu? Mohamed Ingereza, kaka raundi ya kwanza tu, yani sekunde ya 7. Kazima hata watu wanaambia pale pale mwenyewe pale anampepea yule mpinzani wangu.
Okay, Issa na Mpepeche, ilishia kukutokea labda unapambana labda kesho kutwa ukaenda kupima uzito kwa upo juu, sasa ukaambiwa upunguze uzito, inakuathiri vipi?
Yeah. Nakumbuka mimi katika mechi zangu zote Nasibu ndio kile na naye lazima kilo yangu izidi. Tena kwa kilo moja tu sema na kimbia na kata weight fresh na cheza naye vizuri tu na nakuwa na nguvu zangu fresh. Sema achonzidi kidogo tu senti kadhaa tu sema siku ni leo kesho namtamani na promoter wote ambaye kama nasikia hii kauli yani. Yaani Nasibu muda wote mimi na mind na zungusha ile leo nikudana mara tatu na nampiga KO, yaani asubuhi Nasibu Ramadhani. Nishamjua udhaifu wake, nishamjua kwale ni mfupi au bwana nani najua nitamteteni vipi. Nimkabila Nasibu Ramadhani, najua Nasibu Ramadhani mara tatu atoki na nitampiga vizuri tu. Najiamini kwa vizuri muda wote kazi kazi.
Unatoa maoni gani katika tasnia ya mchezo wa ngumi?
Maoni yangu na maoni yangu yani. Au bwana, yaani ukata tamaa kwa boxer wote Tanzania. Yaani kazi kazi tukate kuanzia nyumbani mpaka tunakotoka tunakaza. Na kwanza sasa hivi yani nikipata mechi yote ya Bongo na Ulaya sasa kazi kazi, lazima mzungu afe. Yaani kazi kazi, tunapiga mzungu, tunapiga Mwafrika wote wa dunia hii, yani tufagilie mtu wote, yani kazi kazi. Niko vizuri, najiamini na mtu wote ambaye yani kabla za wasema Issa picha na muweza na apaluke mbele na ruka naye safi.
Huyo ndo Issa Nampepeche aka Peche Boy.
Na gazabu, na gazabu na gazabu kweli, yani boxer wote ama sema na mweza tuna bebete apande juu na ruka naye, yani popote vile safi.
Bondia gani sasa hivi labda unatamani kesho upigane naye?
Bondia wote ambaye aliweza ambaye mimi kana cheza na bebete na jitokeze fresh na ruka naye. Sifagilie boxer wote ule. Sina fagilia kwa boxer wote yani.
Naam, huyo ndo Issa Nampepeche, ulikopo nami mtangazaji wako Miriam kutoka Medan TV. Usisahau kumpita kwenye YouTube channel yetu Medan TV, Instagram, Facebook Medan TV.